الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuna furaha isiyokuwa ya kifani kukutana nanyi ndugu zetu katika iman, katika msikiti kama vile huu na mji kama vile huu. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie majlis kama vile hii ikuwa ni sababu ya sisi kupata radhi zake siku ya Kiyama. Kama inavyoeleweka fadhila ya kuhudhuria majalis kama vile hizi, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi yaltamisuna majalis adh-dhikr. Allah subhanahu wa ta'ala akona malaika wake special. Hawa malaika wao kazi yao huenea katika huu ulimwengu wa dunia, hutafuta ni wapi watu wainjilisi wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa malaika wakipata vikao kama vile hivi, wao hushuka kisha na wao wakaketi kusikiliza darasa kama vile hizi. Falidhalik sisi hivi sasa tumjilisi na malaika ambao tayari waishapata majlis kama vile hii, na wao wameketi wamejilisi kuweza kusikiliza kheri kama vile hii, ambayo kheri kama vile hii anaikosa yule Muislamu ambaye pengine hana udhuru wowote, akamaliza tu kusali akatoka akenda zake, ameacha fadhila kama vile hii, fadhila ya kuketi na malaika. Lakini kadhalik Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akiwahimiza masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim na wafasi wake kwa ujumla, qala idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mkipita pahali katika gardens za peponi basi ketini katika mabustani kama vile hayo na mnufaike na mabustani kama vile hayo. Qila, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa ma riyadul janna, ni gani hizo riyadh, mabustani za peponi? Faqala alayhi salatu wassalam, majalis adh-dhikr au majalis al-ilm, vikao ambavyo ndani yake watu wanaketi wakifundishana kheri, wakikumbushana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile inavyojulikana hadithi maarufu ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma jalasa qaumun majlisan au majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum ar-rahmah wa dhakarahum Allah fi man indah. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la wao kukusanyika wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanadarasishana Qur'an. Kuisoma Qur'an kuko aina mbili, qira'atuhu tilawatan au iqamatu hurufihi, mtu kuisoma zile herufi zake, au iqamatu maani, ama kusoma zile maana za Qur'an, ambao ni kila ilmu inayofungamana na Qur'an, kama vile watu kufundishana hadithi, kufundishana sera ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kufundishana tauhid. Haya yote ni mafundisho ambayo kwamba yamekuja ndani ya Qur'an. Falidhalik sisi tayari tuko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tayari tunketi tudarasishana mafundisho ya Allah tabaraka wa ta'ala na mafundisho ya Qur'an. Mtume alayhi salatu wassalam asema watu kama vile hawa watateremkiwa na malaika, malaika watawafunika na mbawa zao, na rahma ya Allah tabaraka wa taala itawashukia. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie majlis kama vile hii ikuwe ni ibtighaa liwajhi, na ajalie majlis kama vile hii ikuwe ni mashhudan mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwati alahibba, ndugu zangu vipenzi, darasa yangu ya leo itakuwa chini ya unwani علاج_القلوب, tiba ya nyoyo. Kwa nini علاج_القلوب? Binadamu kama anavyosema al-Imam Ibn Qayyim alayhi rahmatullah katika faida akiitaja, anna al-insana yahya Binafkhatayn, binadamu yapata uhai kupitia nafkha mbili, kupuliziwa roho mara mbili. An-nafkhatu al-ula yuhsalu bi an-nafkhati ar-rasul al-malaki, ili binadamu apate uhai lazima apuliziwe roho na malaika. Mjua hadithi ya as-Sadiq al-Masduq, Mtume aeleza inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak wa yanfukhu fihi, kwamba binadamu baada ya kukamilika kuumba kwake katika tumbo mamake, hadithi nkwenda mpaka Mtume asema thumma yursalu ilayhi al-malak, yutumilizwa malaika. Huyu malaika akifika, qala fayanfukhu fihi, yumpulizia roho huyu binadamu. Hapa binadamu wapata uhai wa kwanza ambao unapatikana kupitia kupuliziwa roho na malaika, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika kisa ya Adam katika kumuumba kwake, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah baada ya kumuumba Adam alayhi salam akampulizia roho. Falidhalika hii roho yatoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo roho hii binadamu iwapuliziwa na malaika. Lakini an-nafkhatu athaniya au alhayatu athaniya, maisha ya pili hupatikana binafkhati ar-rasul al-bashari, kupitia mtu kupuliziwa roho na binadamu. Sasa huku kupuliziwa roho na binadamu ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na muitikieni Muhammad alayhi salatu wassalam pale watapokuiteni katika mambo ambayo kwamba anakupeni nyinyi uhai. Niambieni ndugu zangu, huyu binadamu vipi atamuitikia Allah tabaraka wa taala na atamuitikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika jambo ambalo kwamba lampea yeye uhai ilhali hana uhai? Falidhalika hapa huyu binadamu yuko na uhai wa kwanza ambao umepatikana kupitia kupuliziwa roho na malaika. Kisha Allah anamtaka huyu binadamu ili maisha yake yawe sawa, apate kadhalika an-nafkha athaniya, apuliziwe roho mara mbili, mara ya pili, ambayo hii mara ya pili ndo Allah ameieleza istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Huu ni uhai, hayatul qulub, uhai wa moyo, ambao uhai kama vile huu na moyo kama vile huu ndiyo sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitizama, kama anavyosema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Imam Muslim, qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah hatizami mili yenu, mwili wako uko vipi? Wewe una nguvu sana, wabeba, wafanya gym, wewe mwili wako mvimba kweli kweli, mpaka watu wakikuona tu wanaogopa. Kile watu wanaobeba ile vyuma ukimuona unaona mvimba kweli kweli, kumbe hata ngumi hajui kurusha, yabeba tu vyuma. Umeona, Allah hatizami hili bodi, la yanzur ila suwarikum, hatizami uso wenu, wala ila ajsamikum, wala hatizami mili yenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuwatizama nyoyo zenu na kadhalika yutizama amali zenu. Hivi vitu viwili ndio vitu ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala yuwavitizama. Limadha? Liahmiyatiha, kwa umuhimu wa moyo na kwa umuhimu wa matendo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala yuwatizama hii mili, na ndio Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mchaji Mungu, mtu ambaye kwamba moyo wake utakuwa salama, atasalimika moyo wake, huyu ndio atakuwa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-afdaliyya inda Allah tabaraka wa ta'ala la bil ansab wala bil a'rab wala bil alwan wala al ajsam walakin bil qulub wal a'mal. Ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hautizamiwi katika mwili wala katika kabila wala katika nasaba, la, lakini ni moyo wako. Walihadha maona Abu Lahab nasaba yake ni safi kuliko watu wote wa Eldoret. Hakuna mtu mwenye nasaba nzuri zaidi ya Abu Lahab. Lakini Abu Lahab mafikio yake ni wapi? Tabbat yada Abi Lahab wa tab, ameangamia.
Bilal alikuwa mtu mweusi, mtumwa. Maa dhalika Mtume alayhi salatu wassalam yuenda katika safari yake aliyoenda mbinguni, asema yuwasikia hatua na nyayo za Bilal radhiallahu ta'ala anhu peponi, na alikuwa ni mtu mweusi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Huyu mmoja alifanya nini mpaka akawa ni mtu wa motoni, pamoja na kwamba kabila yake ni nzuri, nasaba yake ni nzuri, ni ndugu yake na Mtume alayhi salatu wassalam. Na huyu wa pili alifanya nini mpaka nafasi yake ikawa iko juu peponi? Alqulub, moyo. Huyu mmoja alirekebisha moyo wake, aliutibu moyo wake, ikawa ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kumpenda, na ikawa ni sababu ya kuchaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Na huyu wa pili aliuacha moyo wake ukawa ni sehemu ya madhambi, ukawa ni sehemu ya maovu. Sasa matokeo yake akapata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walihadha Muislam kama anapojitahidi kutafuta tiba ya mwili wake, wewe ukisikia kidogo kichwa ya uma wakimbia pharmacy, wataka upate tiba. Kadhalik moyo wako hakikisha unautafutia tiba. Usikubali moyo wako ukabaki bila tiba. Ukiona moyo wako umpata maradhi, khalas, kimbia, nenda hospitali katafute tiba ya moyo wako. Na tiba ya moyo hauwezi kuipata hospital, wala huwezi kuipata pharmacy, huwezi kuwekewa madawa sijui la. Hii tiba yake yapatikana wapi? Tarudi tena pale pale. Kama Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyotangulia ya kwamba binadamu yapata uhai mara mbili. Ulama wanatueleza Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba wewe binadamu, umeumba kwa mambo mawili, anta mukawwanun min jasadin wa ruh, umetokana na mwili jasad na roho. Huu mwili wako umetokana na udongo. Sitoelewa kwamba binadamu umeumbwa na udongo. Mwili wako ukipata njaa na ikiwa wataka kula, lazima chakula chako kitoke katika udongo ambao kwamba wewe umeumbwa kwao. Na kwa kuwa moyo wako umetoka juu na roho yako imetoka juu, roho yako ikipata njaa yafaa ipate tiba ambayo hiyo tiba inatoka juu. Tiba ya moyo inatoka juu ni gani? Ha? Mvua. Ha? Ma Qur'an. Allah. Al-Qur'an. Al-Qur'an. Qur'an ndio tiba ya moyo wako. Sasa turudi katika darasa tutizame hizi ilaji alqulub, hizi tiba za moyo. Vipi binadamu atapata usalama wa moyo wake, na vipi binadamu atasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake ukawa salama. Jambo la kwanza ambalo ni sababu ya kutibu moyo wa binadamu, al-amru al-awwal, jambo la kwanza min asbabi ilaji alqulub, miongoni mwa sababu ya kutibu hizi nyoyo zetu ni dhikrullah tabaraka wa taala, binadamu kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hii ibada adhim, ibada tukufu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba zake, ulimi wako usiache kuwa na rutuba min dhikrillahi tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ameeleza alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale watu ambao kwamba wamekuwa na imani ya sawa, nyoyo zao zikapata tumiinani na sakina na furaha. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kwenda gym, si kwa sababu ya kwenda club, si kwa sababu ya kufanya madhambi fulani, si kwa sababu ya kutumia madawa, si kwa sababu ya kula miraa, wala sababu ya kuvuta madrugs. La, itma'annat qulubuhum bidhikrillah, nyoyo zao zimpata tumiinan na utulivu kwa kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Fahamuni yani Waislamu ya kwamba kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala mtu yuwapata utulizani wa moyo wake. Faya man turidu salaha qalbik, ewe ambaye kwamba wataka moyo wako kuwe salama. Ya man turidu ilaja alqalb, ewe unataka kutibu moyo wako, ilaika bidhikrillah, Kimbilia kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ukimdhukuru Allah tabaraka wa taala utapata uhai wa moyo, na usipomdhukuru Allah tabaraka wa taala moyo wako utakufa. Walihadha Mtume alayhi salatu wassalam akamfananisha mtu ambaye kwamba hamdhukuru Allah tabaraka wa taala na mayit. Qala alayhi salatu wassalam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayit. Mfano yule mtu ambaye kwamba yumtaja Allah tabaraka wa taala, yumdhukuru Allah tabaraka wa taala, na mfano wa yule mtu ambaye kwamba hamdhukuru Allah tabaraka wa taala, mfano wao ni kama vile mtu ambaye kwamba ako hai na mwingine mkufa. Wewe ukifa hauna tena amali yoyote ambayo utaifanya kukuongezea hasanati zako. Ukiondoka sahihi duniani, ukatoka sahihi, umetoka mlangoni ukapata ajali la qadar Allah ukafariki, intaha al-amal, uenda kuhesabiwa khalas. Huwezi tena kusali, huwezi tena kufanya dhikri, huwezi tena kufanya lolote. Falidhalika muislamu yoyote ambaye kwamba hamdhukuru Allah tabaraka wa taala, mfano wake ni mtu ambaye kwamba nkufa. Qala mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy wal mayyit. Mayit hawezi kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Walidhalika na wewe kadhalika usikubali kuwa ni mtu ambaye kwamba ankufa ilhali bado yatembea katika ardhi, ukawa ni mayitun qabla mauti, unkufa kabla hata wakati wako kufika. Kwa kufanya vipi? Kwa kuacha kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. La budda min dhikrillah. Muislamu ajitahidi kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Dhikrullah ibada ajiba. Kumdhukuru Allah tabaraka wa taala ni ibada nzito sana. Tukisema tutaje fadhila ya kumdhukuru Allah tabaraka wa taala hatuwezi kumaliza. Hebu fikiria tu kidogo wewe binadamu, huyu Allah tabaraka wa taala ambaye kam an'ama alayka min an-ni'am, neema ngapi amekupatia? Neema ya Uislamu, neema ya iman, neema ya macho, neema ya masikio, neema ya mdomo, neema ya miguu watembea, neema ya mikono, neema ya akili, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya neema nyingi. Kisha wewe hata kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, kumtaja hata mara moja. Wale wakija tu, simuona watu katika makampeni, mtu kapatiwa tu kiasi kidogo tu na MCA, sio khalas, yeye ndo atamtaja kila pahali, mpaka gari yake atabandika picha yake. Naam, ndo kila kitu. Sababu gani? Amempatia 1 million ya dunia. Ama huyu binadamu ambaye kumwambia okay, nipe hiyo 1 million alafu mimi nichukue miguu yako, nichukue mikono yako, nichukue macho yako, hawezi kukubali. Sasa alikupatia hivi bila hutoi, hulipii bili yoyote, yani wewe uko tu, washindwa kumdhukuru. Ndio maana moyo wako umekufa. Falidhalika la budda lilmuslim an yadhkura Allah tabaraka wa taala, la budda muislamu amtaje Allah tabaraka wa taala. Na a'zamu dhikr barakallahu fikum qira'atu alquran. Dhikri bora ni mtu kuisoma Qur'an. Mimi mara nyingi nikifika katika kuitaja Qur'an namuuliza Muislamu, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, yuqalu li ahli alquran yawm alqiyama iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhir ayatin taqra'uha. Soma, watu wa Qur'ani yawm alqiyama wataambiwa kila mmoja asome Qur'ani apande daraja. Yani stairs za peponi ama lift ya peponi ni Qur'an. Sasa wewe ambaye hujui Qur'an, una miaka 30, una miaka 40, bado hata juzu amma huwezi kuisoma. Ushajifikiria wewe nafasi yako peponi itakuwa vipi ikiwa lift ya peponi ni Qur'an? Sasa njooni muisome Qur'an. Sasa uko na uhai, Allah akupatia neema ya akili, neema ya macho hii unaona, neema ya masikio wasikia, kisha uweze kuisoma Qur'an. Alafu huyu Muislamu ambaye hawezi kusoma Qur'an amehifadhi nyimbo ya Kihindi. Muuliza wewe ushakwenda India? Sababu sisi tunajua mtu akienda India mambo ameenda kusoma ama yuaumwa moyo ameenda kutibiwa. Haya, wewe umekwenda India? Ah, sijakwenda India. Umeishi na Wahindi? Ha, mbona nyimbo ya Kihindi wajua? Anambia hii ni mood tu. Mood. Au mood imekufanya uka Subhanallah. Ha, waweza kuimba nyimbo ya Kihindi, yale maneno yao, kila kitu na sauti zao, wapandisha washusha.
Tatu umezihifadhi, ama umehifadhi nyimbo ya Kikorea na Kituruki, lakini Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndio sababu ya moyo wako kuwa salama, ma hafidhta. Hivyo utaenda kumjibu nini Allah Ta'ala? Ushakujiuliza hili swali, yani utaenda kumjibu nini Allah Tabaraka wa Ta'ala? Tamutu anta lam tahfadh kitab Allah. Basi ukuweza kuhifadhi yote, hifadhi baadhi ya Qur'an. Wewe una wakati, wallahi una wakati. Ni muda gani sisi tutumia katika simu zetu? Muda ambao wewe waketi na hii simu yako peke yake. Utakuta Muislamu akiingia usiku baada ya salatu isha akaingia ndani, si kwamba amewahi kuingia ndani labda kwamba atakapumzike, yuko online saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ako online. Na hivi vitu hii kama ulama wanatuambia silahu dhal haddain, silaha yenye ncha mbili, inakula wakati wako bila kujua. Wallahi ukiketi na simu usiku tahamaki, saa moja inkusha, ya pili inkusha, ya tatu inkusha. Hiyo ungeketi ukahifadhi peji moja tu ya Qur'an, moja tu basi, jiwekee kwa siku moja tu peke yake, hifadhi nusu ya peji, khalas. Wewe baada ya miaka mitatu, miaka minne utakuwa ushamaliza kuhifadhi Qur'an. Lakini sisi hatujaweka vitu hivi aulawia, hatujavipea hivi vitu kipaumbele. Walihadha nyoyo zetu zikawa zimekufa. Ndio leo sisi haya maneno tunayozungumza mbele ya Waislamu, kuna baadhi ya vitu unaweza kustaajabu. Muislamu yozungumza maneno ujiulize, wewe Muislamu ama vipi? Mata qalbu, moyo wake tayari ukufa. Limadha? Li'annahu taraka dhikra Allah, ameacha kumdhukuru Allah, wa taraka qira'at al-Quran. Allah sema wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa. Allah ameteremsha Qur'ani hii ikiwa ni tiba, shifaa lima fi sudur, tiba kwa yale yaliyoko katika hizi nyoyo zetu. Nyoyo zetu wallahi zina maradhi, zina dhiki, zina shida. Na hizi shida za moyo wallahi haziwezi kutulia ikiwa mtu hana mafungamano baina yake na baina Allah tabaraka wa taala. Wallahi mali hii peke yake haitoshei kuwa ni furaha ya moyo. Mnaona watu wangapi mtu ako na mali wajisikia asikia anjinyonga ama nkunywa sumu. Mvipi? Yuatafuta furaha hapati. Tizameni hawa watu wa magharibi. Mtu yuko na mali nyingi sana, ana watoto, dunia yuko nayo, magari ya kifahari, kisha huyu mtu ankosa saada. Sasa saada yake afanya vipi? Mtu mzima na ana akili zake, eti sasa yeye atafuta furaha ya moyo wake, ataenda kuvua nguo zake, atembee mbele za watu akiwa yuko uchi. Limadha? Yabhath an saada, yabhath an ilaj qalbi, yatafuta tiba ya moyo wake. Walakin alilaj alhaqiqi, tiba ya uhakika wako nayo Waislamu, wako nayo watu wa iman, ipo katika nyoyo zao, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema inna fi dunya jannatun man lam yadkhulha lan yadkhula jannata al-akhirah. Duniani kuna pepo, usipoingia hii pepo ya duniani hutaingia pepo ya akhera. Sahau pepo ya akhera. Madha qala dhikrullah, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Dhikrullah qutul qulub, kumtaja Allah tabaraka wa taala ni chakula cha moyo. Walihadha maneno mengine yapokelewa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akitaja mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, maneno maarufu. Qala ma yantaqimu bi a'da'i qatli shahada wa sijni khalwa wa ikhraji min baladi siyaha jannati fi sadri aynama ruhtu kanat ma'i. Asema hivi, hawa maadui zangu watanifanya nini mimi? Ma yantaqimu bi a'da, lesh? Qala qatli shahada, wakisema takuua na fashahidi. Wasijni khalwa, wakisema waniweka jela, haya nda prison, na naenda kuketi khalwa mimi na Mola wangu, napata wakati wa kusoma Qur'an, napata wakati wa kuachana na hii dunia. Wa ikhraji min baladi siambia, haya sasa takufukuza hii mji, toka katika ile Eldoret, nenda kwa hali ya mbali. Siaha, ukienda Nakuru unaenda kuona vitu ambavyo kwamba hukuviona. Ukija Nairobi unaona vitu ambavyo kwamba haviko kwa Eldoret. Ukija Mombasa unaona vitu vingine. Siaha. Jannati fi sadri, pepo yangu natembea nayo katika kifua changu. Aina ma ruhtu kanat ma'i, popote nendako niko nayo. Hii ndo janna ambayo yafaa Muislamu uitafute, dhikrullah tabaraka wa taala. Walihadha Mtume alayhi salatu wasalam asema ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah wama wala au aliman wa mutaalliman.
Dunia hii yote ni madhmuma, mal'una ay madhmuma. Allah yasema vibaya hii dunia na vitu vyote vilivyomo duniani mal'una ay madhmuma, illa dhikrullah, isipokuwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio kitu ambayo Allah yuipenda kwa hii dunia. Sasa na wewe Muislamu katika hii dunia ifanye hii kitu, mtaje Allah tabaraka wa taala. Falidhalika, jambo la kwanza ambalo huwa ni sababu ya mtu kuweza kupata amani ya moyo wake ni dhikrullah tabaraka wa taala. Na dhikr sawa ikawa dhikr mutlaq, dhikr muqayyad, dhikr ambayo ni maarufu yajulikana mtu kuketi kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika kama tulivyosema al-Qur'ani kadhalika ni dhikr ambayo Qur'ani kadhalika ni min asbab ilaji al-qulub. Hiyo tutaiweka sababu ya pili al-Qur'an, yani sababu thani min asbab ilaji al-qulub qira'at al-Qur'an. Na sababu ya tatu miongoni mwa sababu ya mtu kupata salama na kutibu moyo wake, al-imanu bil-qada wal-qadar, mtu kuamini qada na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu na mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Wewe Allah amekupangia utazaliwa katika familia ambayo kwamba watu wake ni maskini, khalas, hadha qada Allah tabaraka wa ta'ala. Ikatokea kadhalika ukazaliwa qadar Allah tabaraka wa ta'ala. La budda an tu'mina bil qada wal qadar. Muislamu akiwa na imani ya kuamini mipangilio ya Allah tabaraka wa taala na qadari ya Allah tabaraka wa taala, lan yadhhaba nafsuhu lidunya hasra. Dunia nafsi yake haitakuwa na papara katika hali maisha ya dunia. Limadha? Li'annahu sahibu iman, ambayo hii ni nguzo katika nguzo za iman. Qala al-imanu bil qada wal qadar, mtu kuamini qada wal qadar. Ukiamini makadirio ya Allah tabaraka wa taala, wasema kul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana. Umeona mfikio na mazito wewe, wasema ya Rab, hili ndio ambalo kwamba alikuwa ameniandikia Allah tabaraka wa taala. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Jambo ambalo kwamba limekufikia hilo jambo halikuwa lile kukukosa wewe. Umpata ajali, umpata dhiki kwa hii dunia, umpata tabu, umfeli kwa mitihani yako, umfeli katika kazi yako, hujakubaliwa wewe kufanya kazi katika kampuni fulani, ama umpata hasara, la yusibaka illa ma katabahu Allah lak. ولهذا Mtume عليه الصلاة والسلام asema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabahu dharra sabara fakana khayran lahu wa in asabahu sarra shakara fakana khayran lahu. Jambo la Muislamu la ajabu sana, kila jambo lake nzuri. Ikifikiwa na jambo, akifikiwa na jambo ambalo kwamba lamuumiza, yuwasubiri. Sasa ishatokea haya, ndio shapata hasara, haya ndio shafililiwa wewe na mwanao, ndio shapoteza gari yako wewe, haya ndio shaferi shule, haya ndio mwisho wa maisha. La, fanya subra, ittaqillaha wasbiri. Kama Mtume alayhi salatu wassalam alipopita kwa kabri ya mwanamume mmoja yualia, yualalamika, amfariki mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya umma ittaqillaha wasbiri, ewe mama muogope Allah tabaraka wa taala, fanya subra. Hadha huwa sabr. Falidhalika, mtu akiwa na iman kama vile hii, yuelewa ya kwamba mambo ambayo kwamba humsibu yeye ni mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amempangia, basi huyu mtu ataishi maisha mazuri sana katika hii dunia. Na haya maisha hawayaishi isipokuwa Waislamu wenye imani. Mimi nikisoma sira za salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim, ana astaghrib kathira, nastaajabu sana. Unapata mtu maisha yake wanawachuoni kama wanavyoambia, kama wanavyosema wenyewe maneno ya kina Sheikh Muhammad, maneno ya Sheikh qala qultu lilfaqri aina anta muqim faqala fi amaim alulama inna baini wa bainahum la ikha wa sa'bun alayya qat'a al-ikha. Asema bwana mmoja, niliuliza ufakiri wewe wakaa wapi? Ambia nakaa katika vilemba za wanawachuoni. Kilemba kama vile hii ndio fakiri waketi humu ndani mwingi sana. Qala fi amaim alulama, qala lesh? Qala inna baini wa bainahum la ikha, mimi na wanachuoni tuna udugu, udugu wangu na mafakiri ndio watu wa kwanza ambao wataingia peponi. Una mali nyingi utasubiria mwanzo sasa mpaka uhesabiwe kila kitu an mali, Yazula qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yusala an khamsa wa sita au arba minha wa an mali. Watu wenye mali, mtu ako na mali nyingi sana, sasa hesabu yake itakuwa ni nzito. Ama huyu mtu ambaye kwamba hana mambo mengi, hana mali nyingi, zaid fi dunia, yeye yuko tu balash, yeye mahesabu yake ya kiyama yako madogo. Ndio maana fakiri anasema sasa mimi wanawachuoni kwa sababu wengi wao wameipa mgongo dunia, sasa mimi nipo karibu na wao. Pamoja na kwamba azud fi dunia si mtu kuachana na kila kitu basi, yani basi. Sitajua baadhi ya wanawachuoni walikuwa wako na mali, ulama kana indahum fulus, walikuwa na mali nyingi sana. Baadhi ya wanawachuoni walikuwa wakifanya biashara, na hii ndiyo sifa nitakwambia ili Muislamu sasa, kama alivyokuwa akizungumza Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, la yutajir fi suqina hadha, kama ilivyokuja katika riwaya maneno ya Umar, au kama qala Umar, la yutajir fi suqina hadha illa man arafa alhalala walharam. Haruhusiwi kuingia katika masoko yetu kama vile haya kufanya biashara isipokuwa mtu ambaye kwamba atajua halali, biashara gani yafaa, biashara gani haifai. Walihadha mmoja katika wanachuoni qila lahu ala tusannif kitaban fi albuyu' qala sannaftu kitaban fi ala tusannif kitaban fi az-zuhd qala sannaftu kitaban fi al-buyu' lianna az-zahid huwa alladhi yatawarra fi bay'i. Aliulizwa, bana wewe kwa nini usiandike kitabu ambacho kinaelezea watu kuwa mazahid katika hii dunia, kuipa nyongo dunia? Akasema nimeandika kitabu kinachoelezea mambo ya biashara, kwa sababu mfanyabiashara wa kweli na mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye kwamba anamuogopa Allah tabaraka wa taala biashara yake. Sasa baadhi ya ulama wakiogopa hali mambo wanaachana, mtu atatafuta ile kitu ambayo kwamba yasuddu bihi jua, khalas, akielewa ma mala ibni adam wi'a sharran min batn, binadamu hajajaza kitu baya yenye shari zaidi ya tumbo yake. Falidhalika hawa wanawachuoni wengi wakawa wanaipa mgongo dunia, hawatizamii sana mambo ya dunia, wana focus kutizama akhira yao. Waqal, kama anavyosema al-Imam al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala katika taia yake maarufa, mandhuma yake, mandhuma Imam Taia bi Ishaq al-Ilbiri, akimuelezea mtoto wake kuhusiana na jambo la zuhud, qala walaysa az-zuhdu fi dunya khumula. Zuhud katika dunia si mtu kuwa mpumbavu ati mtu akiwa zuhud, la, bali huyu mtu hatajutia akifika yaum al-qiyama kwa yale ambayo kwamba yalimpita kwa hii dunia, ikiwa akhira yake alitengeza. Hii utaitengeza vipi na moyo wako utaulea katika malezi haya vipi? Ni pale utapokuwa unaamini alqada wal qadar. Falidhalika, sababu ya tatu miongoni mwa sababu ya mtu kuweza kutibu moyo wake ni mtu kuamini qada na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala tuambia, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, mtu afikiwe na matatizo yoyote isipokuwa ni idhni ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah aruhusu matatizo kama vile haya. Na uzuri wa mtu kuwa na qada na qadar, chini yake yati husnu dhannu billah, mtu anakuwa anamdhania Allah tabaraka wa ta'ala dhana njema, kwamba umeona umefikiwa na hili jambo, huenda ni kheri. Kuna kisa kimoja nakitaja hapa, mimi sipendi visa, lakini hii kisa iko na ibra. Ambia bwana mmoja alikuwa ni mfalme na alikuwa na mtu wake yule wa pembeni, waziri wake. Sasa huyu waziri alikuwa kila kitu mfalme akifanya, jamaa mwambie la'allahu khair. Waziri amfikiwa na tatizo, ambia rais amfikiwa na tatizo, na la'allahu khair. Sasa siku moja huyu rais yupo katika kazi zake, bahati mbaya vifaa vile akakatika kidole, kidole yake ya mwisho ikakatika. Yuenda kwa waziri wake, amwambia waziri wangu bana, napata ajali bana, kidole yangu akatika. Ambia la'allahu khair, ambia huenda hiyo ni khair. Mimi katika kidole wanaambia huenda ni khair, wewe huna adabu, sasa unzidi. Jamaa akamtia jela, ambia nenda jela. Akaamrisha wale walinzi wake wampeleke huyu bwana jela. Jamaa akasema la'allahu khair, mimi kupeleka jela pia sema la'allahu khair, la'allahu khair. Jamaa akaingia jela. Huyo mfalme akaketi muda mrefu. Siku moja sasa hayuko tena na waziri wake, waziri wake yuko jela na alikuwa rafiki yake wa karibu, hakuamua awe na mtu mwingine, basi akawa yatembea peke yake. Siku hiyo akasema avae mavazi ya kiraia peke yake, atembee tu, yuenda kutizama mipaka yake huko. Yeye ni kiongozi, akatoka na farasi wake kenda. Alipofika pahali mara akapata kuna watu wamtengeza shabaka, wamtengeza kama mtego, wafanya kuwinda vitu.
Yule bwana apita pale na mnyama wake, mara akanasa katika ule mtego, atoka. Anashangaa watu watokea, wakamkamata yule bwana. Sasa kumbe wale walikuwa ni washirikina. Washirikina wale walikuwa wameweka ule mtego, ile ni sehemu yao ya ibada. Kitachopita pale sasa ndo kafara ya miungu yao. Kwa hivyo mfalme leo sasa ndo kutolewa kafara, na amebaki raia hawajui kama yule ni mfalme wa nchi. Huyu bwana kenda akakamata. Wale watu wakuja wasema alhamdulillah, leo hii Mola mtuletea mtu mzuri. Unajua viongozi mara nyingi wanakuwa ni watu wanaweza kujiangalia hali zao nzuri, mtu mzuri kabisa. Sasa leo Mungu wetu itafurahi. Jamaa wamchukua wataka wamuue sasa, wamchinje kwa ajili ya kafara ya miungu yake. Mara hamaki bwana mmoja akombani akasema subirini, huyu bwana mzimu itakasirika bwana, ako na huyu bwana hana kidole kimoja bwana. Kidole kweli jamaa, angalia bwana, hana kidole bwana. Ambia hatuwezi kutoa kitu. Wajua hata washirikina kitambo walikuwa hawatoi sadaka isipokuwa kile kitu ambacho iko sawa, iko smart. Wewe leo Muislamu leo ukitaka kutoa sadaka tizama ile 100 ambayo imeharibika haribika ile, sasa ndio utoe. Paka washirikina walikuwa hawatoi vitu vibovu. Ambia tuwezi kutoa hii kitu kwa miungu kwa sababu hii kitu iko na kadhaa kadhaa kadhaa. Jamaa bana wakamwachia akaenda zake. Akakumbuka maneno ya waziri wake alipomwambia bana, la'allahu khair. Kweli bana, kumbe katika kidole bila kwa khair. Maana ningekuwa mzima mimi ningetolewa roho sasa leo. Yuafika katika kasiri yake, jambo la kwanza sema nitieni yule waziri wangu. Miaka mingi kweli. Uenda kumuita yule waziri, aambie ndugu yangu bana, wallahi leo ninaamini yale maneno yako anambia, la'allahu khair. Kweli bana, kidole yangu leo kumbe ni khair imekukatika. Ampatie pale story nzima kwamba hebu kwanza nipe maji kwanza nishushe kwanza hii pressure, maana ninasalimika na kufa. Ambia oh, mashaallah. Sasa akamuuliza, okay, mimi kweli nimekatika kidole, nimeona kama ni kheri mimi kukatika kidole. Wewe nilipokuongeza jela ulisema la'allahu khair, umpata kheri gani jela? Wapatana na mbu huko, unakula tabu, unakula ngumu. Ambia wajua bosi wangu, wewe ulikuwa huwezi kwenda pahali bila mimi. Sasa ingekuwa mimi hujanitia jela, manake hii safari tungekuwa pamoja.
Ningeenda khalas.
Ambia ningeenda mimi bana. Sasa toka salama bana, mimi ningekamatwa bana, jamaa wakanichinja. Allah la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, Allah hujui. Falidhalika muislamu atakikana aridhie mipangilio ya Allah tabaraka wa taala. Jambo likukufikia usiwe ni mtu unamlaumu Allah tabaraka wa taala. Kumbuka una kheri ngapi Allah amekupatia. Kumbuka hizo mtu unapata mtu ampatia kweli maisha magumu kweli kweli. Wajuaje je kama wewe kama ungekuwa na maisha mazuri, ungekuwa na pesa, wewe ungekuwa ni dhalimu. Hadithu al-Qudsi, pamoja na kwamba hii riwaya yake mimi sijui kama ni sahihi, maana yake sijui kuitafuta. Ambia Allah subhanahu wa ta'ala sema inna min ibadi man la yuslihuhum illa al-ghina walau afqartuhum lafasadu wa baghaw wa inna min ibadi man la yuslihuhum illa al-faqr walau aghnaytuhum lafasadu wa baghaw wa inna min ibadi man la yuslihuhum illa as-sihha walau asqamtuhum lafasadu au walau asqaytuhum lafasadu wa baghaw wa inna min ibadi man la yuslihuhum illa al-marad walau ashaytuhum lafasadu wa baghaw. Ambia anasema kuna waja wangu ambao hali yao haiwi nzuri, hawawezi kuwa na ibada wakaniabudu mimi isipokuwa wakiwa na mali. Hawa watu leo kama mimi nikawapatia ufakiri wakapata ufakiri, basi wasingekuja msikitini kusali. Lakini Allah kwa kuwa amewapatia mali, sasa ndo maana sasa wanafanya ibada. Lakini kadhalika sema katika waja wangu kuna waja wangu ambao hali yao haiwezi kuwa nzuri isipokuwa wakiwa na ni mafakiri. Lao nikampatia mali huyu mtu, Mwajua wale watu wenye mali majeuri wale. Pengine wale wangekuwa sio, kuna unajua kuna mtu akiwa na mali sasa akafilisika, yarudi anaanza kuomba watu radhi, kama ndugu yangu Mipangilio Mwenyezi Mungu tusameheane bado binadamu. Amemrudisha. Sasa ndo wako waja hao. Yeye hali yake haio nzuri isipokuwa kwa fakiri. Ndio apata tena kuja kusali msikitini na kuomba adhkari msikitini na shinda msikitini, mashaallah. Angepata mali sasa angekuwa ako busy bana na mambo zake, bajeti bana, nataka aende wapi. Lakini kadhalika Mtume Allah sema katika waja wangu wengine ambao kwamba hali yao iko nzuri isipokuwa wakiwa na afya. Wao wakiwa na afya wanaweza kuniabudu mimi. Lakini lao ungewapatia maradhi hawa wangeacha kuniabudu. Lakini kuna wengine ambao kwamba hali yao haiwezi kuwa nzuri isipokuwa wakiwa na maradhi. Mtu yupo kitandani alala, sasa ukienda saa zote wewe ndio unataka umliwaze, wapate endo kwambia maneno matamu sana. Yaani ukienda paka wajisikia wewe ndo mgonjwa, si mzima. Umeona? Ile maneno mazuri anayokupatia mashallah, mdomo wake kila mara yumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Kumbe lakini hata wewe mwenyewe ukikumbuka huyu bwana alipokuwa mzima alikuwa hana time ya kufanya ibada, wala alikuwa hana time. Falidhalika Muislamu mshukuru Allah tabaraka wa taala katika hiyo hali ambayo Allah tabaraka wa taala amekuweka. Hujui pengine ingekutoa katika hali kama vile hiyo ungekuwaje. Mwingine anasema mimi natamani nisingepatikana katika huu ulimwengu, ungekuwa hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa sahaba. Unjuaje kama ungekuwa Abu Lahab? Pengine ungekuwa Abu Lahab. Lakini sasa hivi mashallah unakuta huko msikitini sasa sikize darasa, umekuwa kitambo ndio ulikuwa mpora mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika hujui Allah subhanahu, Allah hafanyi jambo isipokuwa hikma. Hii ni miongoni mwa ukubwa wa Allah. La ya'mal amra illa bihikma. Jambo sawa ukaijua wewe hikma ama usijue. Falidhalika la budda lilmuslim an yarda biqada'i Allah wa qadarihi. La budda muislamu aridhie mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mipangilio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempangilia. Sawa kama mipangilio ya riziki, mipangilio ya mali, riziki yako iko ndogo, khalas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna ruha al-qudus nafasa fi qalbi an la yamuta abdun hatta yastakmila rizqaha. Ruh al-Qudus, malaa Jibril anipatia wahi mimi ya kwamba hakuna mtu ambaye kwamba atakufa kabla hajakamilisha riziki yake. Riziki yako haijakamilisha, basi huwezi kufa. Yataja bwana, nitaja kisa kingine. Ambie bwana mmoja alikuwa wako yuatembea barabarani, hamaki akapata kuna shimo kubwa sana, hajashtuka ameanguka kwa ile shimo. Chini kuko na mawe makubwa, akaanguka ile shimo. Watu wake waanza kumtafuta huyu mtu yuko wapi? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa siku nyingine bwana akiwa tafuta pata ile shimo, asikia sauti kwa mbali, saidieni jamaa. Watu waingize kamba mule bwana, wanatoa bwana, ni mtu bwana, ya bushra hadha ghulam, huyu mtu bwana, si ndugu yetu alikuwa mpotea. Ambia la jamaa, napata kwanza nina kiu kwanza. Jamaa mmoja alikuwa kuna jagi la maji ya maziwa, akampatia ile jagi ya maziwa yote, akainywa pale yote, mashallah, alhamdulillah. Mashallah, hapa sasa niko fresh. Naambia hebu tueleze ilikuwaje kuwaje, yani wewe kwani ulikuwa huna maji bwana ukapita sehemu kama vile wewe, sio unajua zile jokes. Jamaa asema bana, wajua bana, mimi nilikuwa natembea, wallahi mimi nilipita katika hii shimo, natizama tu shimo nikanyosha hivi mguu, yani sikujua ile yonyosha mguu wake akaanguka, kichwa ikatangulia, akafariki pale pale. Huyo mtu alikuwa ameacha jagi moja ya maji huko juu ya maziwa, alikuwa hajainywa, ameketi siku tatu njaa kule ndani. Kumbe kuna jagi yake moja iko juu alikuwa hajaimaliza. Sasa akarudishwa duniani ili aje kunywa jagi yake. Lan tamuta hatta tastakmila rizqa. Walihadha Muislamu akiishi na hii imani katika kifua yake, maisha yake yatakuwa mazuri. Yaani wewe unajua kwamba utapata isipokuwa kitu ambacho kwamba Allah amekadiria. Hata kama utafanya kazi mchana na usiku na lakini kama Allah akupangia upate kitu fulani خلاص. Falidhalika la budda uridhie ile mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba akupangia wewe mja wa Allah tabaraka wa ta'ala. Aridha bi qada'i Allah wa qadari. Hii jambo adhim, jambo tukufu sana. Hii ni katika nguzo ya iman. Al-iman bil qada, al-iman bil qadar, kuamini qadar. Hii ni nguzo ya iman. Muislamu akiikata hii nguzo, khalas, amekwisha. Maisha yako yatakuwa dhiki sana ikiwa huna imani kama vile hii. Falidhalika hii ni sababu ya tatu katika sababu ya mtu kuweza kuhifadhiwa na mtu kuweza kupata salama ya moyo wake. Mata tarfa'u al-adhan
باقي تقريبا نرفع 8، باقي 10 دقائق
8 خلاص. والصلاة
و10.
ممكن نوصل إلى 10 يؤذن ونكمل.
خلاص لا ولا عندنا القرآن يعني كاهي. تمام. Sababu ya nne katika sababu ya mtu kupata usalama wa moyo wake na mtu kuweza kusalimika moyo wake, tarku fudhuli al-kalam wat-ta'am was-sam'i wal-basari wal-mukhalata, ni mtu kuacha ama kupunguza kuzungumza mambo ambayo kwamba si lazima azungumze. Fudhulu al-kalam ni yale maneno ambayo kwamba hayana faida, wazungumza tu. Yaani kuna Muislamu yeye yazungumza tu saa zote, ukimpata yazungumza tu, asubuhi yazungumza, mchana yazungumza, yeye yazungumza tu, zungumza nini? Kathratu al-kalam. Qala man kathura kalamuhu kathura sakhatuhu, wa man kathura sakhatuhu qalla haya'uhu, wa man qalla haya'uhu mata qalbuhu. Yeyote mtu ambaye kwamba atakuwa yazungumza sana, basi atakuwa yukosea sana. Ukitaka usiwe mtu wa makosa, basi wacha kuzungumza zungumza sana. Na kadhalika mtu ambaye kwamba makosa yake yakizidi, huyu mtu haya yake itapungua. Unajua ukiwa kila siku umefika pale ukatukana, kesho pale ukenda ukatukana, yule mtu mwingine ukamtukana. Sasa nafikia kwako wewe kutukana ni jambo. Unaona maisha ya watu wanaokaa masokoni wale, yeye mtu kutukana jambo la kawaida. Yuko na mtoto wake, yuko na mkewe, yuko na huyo, tukana tu si kubwa wala ajali. Hali na haya mkufa. Moyo umekufa huyo. Qala wa man kathura khata'uhu qalla haya'uhu, wa man qalla haya'uhu mata qalbuhu. Moyo wako unakufa. Falidhalika ili mtu atibu moyo wake, la budda an yatruka al-kalam, la budda aache kuzungumza zungumza sana. Na kadhalika kathratu at-ta'am, kula kula sana, kula kula sana kunaua moyo. Baada salati al-fajr unakula, saa 4 tena breakfast unakula, kabla salati adh-dhuhr unakula, baada salati adh-dhuhr unakula. Wewe kaifa? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema qaswatu al-qulub يعود إلى أربعة أشياء إذا تجاوزت عن حدها. Mtu kupata ususuavu wa moyo hurudi katika mambo matatu. Haya mambo yakizidi mipaka: al-kalam, mtu kuzungumza zungumza sana; wa ta'am, na mtu kula kula sana; wanaum, na mtu kulalalala sana; walmukhalata, na mtu kukaa kaa sana na watu bila faida. Falidhalika yafaa Muislam apunguze kuzungumza zungumza. Hurumia nafsi yako ya Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Zungumza khairi, kama huwezi kuzungumza khairi nyamaza. Ukizungumza mambo utazungumza mambo, utakuja kusengenya watu, utaleta fitina baina ya Waislamu wenzio, utaleta fitina baina ya ndugu zako. Fala budda an tuqallila al-kalam. Kadhalika taqlilu at-ta'am, kupunguza kula. Unakula tunakula tunakula tu. Ma mana ibnu adam yu'a sharr min batni, kama tulivyoeleza, bihasbi imri'in ukailat yuqimna biha sulba, fa in kana la buddu fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Asema Mtume sallam, binadamu hajapatapo kujaza chombo lenye shari zaidi ya tumbo lake. Tumbo hili jaza tu kila kitu, unakula tu, la tanzur halalan am harama, wewe unakula tu. Hali kama vile hili tumbo alijaza ni shari. Asema ikiwa sasa Muislamu hana budi, sasa yafaa ale sasa, fa thuluthu, gawa sehemu tatu tumbo yako. Sehemu ya kwanza litaami, theluthi ya mwanzo kwa ajili ya chakula, sehemu ya pili kwa ajili ya maji, sehemu ya tatu kwa ajili ya kuhema na kutoa pumzi. Sasa unapata mtu sehemu ya maji ameweka chakula, sehemu ya pumzi ameweka chakula, sehemu ya chakula pia ameweka chakula. Yuko full, yuko battery full. Hadha la yajuz. Huu hupelekea mtu kufa moyo wake. Lidhalika labda muslim apunguze kula. Tupunguze kula hapa duniani, tutaenda kula peponi inshallah. Sasa unakula alafu kama anavyosema Imam Abu Hanifa, hatta idha akhadhathu al-kadma tatajashsha min al-bashar. Mtu yuwala mpaka sasa tumbo lake lajaa, akifikiwa na ile mahitaji la mkule yetoje, mtu akila akishiba sana kuna ile hali yotoa Kuteuka. Akiteuka atoka harufu mbaya. Kwa sababu kwenye ile chakula ambayo imejaa haijaweza kujisaga katika ile tumbo. Sasa hivi kama vile sasa imeoza sasa kwa tumbo. Maana sasa ile chakula hai tena tiba kwako. Wajua, tukiacha na jokes kidogo, lakini unajua Uislamu ni yani mtu akiamua kufuata tu yale maisha ya Uislamu, huyu mtu atasalimika sana. Sio? Hata madaktari wenyewe sio washauri watu kula sana. Sasa mambo si tumeambiwa na Qur'an na tumeambiwa na sunna yetu. Mtume sallallahu ametueleza miaka kitambo. Sasa wewe kesho ukienda kwa nini kwa daktari, sasa daktari amesoma zake huko Amerika, amerudi sasa hapa miaka yake mitatu, sasa wewe unaona ndio kila kitu sasa. Wewe fa upunguze kula eh? Sasa sema huyu daktari unajua kumbe tiba iko katika Qur'an, wewe umeiacha. Subhanallah. Mtume asema ma anzala Allahu da'an illa wa anzala biha shifa. Allah hajateremsha tiba, hajateremsha gonjwa lolote isipokuwa tiba yake iko. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Moja
المعدة بيت الداء.
Allah al-mu'iddatu baytu ad-da'a. Sasa ni matumbo hii hujaza maradhi maradhi maradhi. Falidhalika labda muslim apunguze chakula, punguza kula, punguza kunywa, kadhalika punguza kulala. Kwenye kulala kuna mtu kama sasa mwezi Ramadhani, sio mtu walala shekh, baada ya salatu al-fajr yalala shekh. Huu usingizi baada ya salatu al-fajr na huwa riziki hiyo, lala. Kubaina akimaliza dhuhuri alala, baada ya asri muda mbaya upendezi kulala, yalala shekh. Wengine paka kwa iftari, iftari wengi huwa hawalali. Falidhalika taqlilu an-nawm, punguza usingizi wako na sehemu katika usingizi wako usiku, simama muabudu Mola wako. Ukiwa ni mtu wa kulala sana utakosa time ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Falidhalika muislamu yafaa apunguze kula. Lakini kadhalika jambo jingine ni taqlilu al-mukhalata, mtu kupunguza sana kutangamana na watu. Unajua hikma kukaa na watu kwa wema na kukaa na watu kwa uzuri, hikma. Lakini kuna time yafaa uwe wewe binadamu ujiwekee time yako special. Hii time wewe baina yako na baina Mola wako. Inqati anil ibad, watana na waja. Pesa zote uko na wao. Jiwekee time hiyo, time kwa wewe na Mola wako. Si kila time tu uko na mwenzio rafiki yake, sasa zote nyinyi mazungumzo tumepiga tu story. Unajua mkiwa saa yote masuhubiana namna hii. Sasa sahibu huyu asipokuwa mwema utakosa nini? Lakini katika waja ambao Allah tabaraka wa taala amewasifia, bali watakuwa katika kivuli ya Allah tabaraka wa taala kiyama, qala wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu. Huyu mtu ameketi akamdhukuru Allah tabaraka wa taala peke yake, si mbele za watu. Kuna watu wakaa mbele za watu, sasa ndio ifanye ataswali sunna na ile kichwa anaiweka hivi, sunna ndefu kweli kweli. Yajiuliza hii sunna vipi? Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu amuona bwana mmoja yoswali ameweka hii kichwa. Mtu akiweka kichwa maana yake amekhushua impande, sio? Sasa paka hii mishipa ya shingo inchoka, sasa afanye kama hii. Yosoma yoteremsha hii kichwa namna hii. Ambia ya sahib ar-ra's irfa' ra'sak, al-khushu' laysa fi ar-ra's, al-khushu' fi al-qalb. Nyanyua kichwa chako bwana wewe, khushu' iko moyoni, khushu' ipo katika kichwa. Sasa hizi zote ukiketi peke yako ukafanya hii itakuwa ni khushu' kweli. Pamoja na kwamba si kila mtu ambaye kwamba atasali mbele za watu ama akifanya ibada mbele ya watu atakuwa hayuko na ikhlas, la. Falidhalik hii time utaipata ukiwa uko peke yako. Qala wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah. Falidhalika taqlilu mukhalatati an-nas illa fima fihi maslaha. Kama vile ulama wanavyotueleza, kuna baadhi ya sehemu huwa ni wajibu hasa hasa kwa wanachuoni kutangamana na watu. Wataka uende ukawalingania watu au ujifungie chumbani kwako peke yako. Utawalingania vipi watu na wewe ni mwanachuoni? Yafaa uende ukatangamana nao. Bwana mmoja siku moja nketi, sasa ngoja tupige story, ambia wajua hapa Kenya mwanachuoni mkubwa ni Sheikh fulani, akamtaja Sheikh fulani mkubwa mwanachuoni, kila mmoja yamjua, kila mmoja ana shekhe wake. Lakini bwana akasema shekhe mkubwa hapa Kenya ni Sheikh fulani. Akamwambia wewe bwana, kuna mashekhe wana ilmu kuzidi yeye. Unajua zile story.
Ambia si hatutaki mashekhe ambao wamejifungia ndani na elimu zao. Sisi tunataka mashekhe ambao elimu yao watu. Sasa kama shekhe amejifungia ndani na elimu, sisi tunanufaika vipi na elimu yake? Mtu ambaye bora mtu anasoma Madina miaka 20, arudi ako busy na mambo yake. Waislamu, ilmu imekuwa na fadhila na faida na ubora kwa sababu mtu yuwasomesha watu. Falidhalika kuna baadhi ya wakati yafaa mtu atangamane na watu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa na watu, bali alikuwa anakaa kadhalika chini. Wengine hii umeiweka tu, lakini ilikuwa tuketi chini, lakini خلاص yani mna budi. Lakini Mtume kuna time alikuwa yoketi na masahaba. Mtu akija shinda kueleza, mtu anakuja anauliza man fikum Muhammad. Hebu imagine kwamba saa hii tu shekhe letu wazee wetu wamesoma kabla hata sisi pengine hatujazaliwa, lakini sasa hivi ukiingia haraka haraka ukaona mimi nimepiga hii joho na hii kilemba, sema ndio mwana wa chuo. Lakini Mtume hakuwa hivi, alikuwa yuwa tawadhu na watu. Lakini pamoja na hayo yote, la budda watu ahlul ilm wavae libas ahlul fadl. Haipendezi kama wanachuoni, hasa hasa si miji yetu ya Kiafrika, tumezoea kuwaona mashekhe na wanachuoni wanavaa mavazi mazuri kama vile kanzu, kilemba. Sasa unakuja unahutubia watu bana, umevaa bana, vaa bana ile nini suruali yako imbana, pengine hata si haramu, lakini laisa min almurua. Falidhalika kama tunasema ulama, as-sunna libasu an yalbisa ar-rajulu libas ahli al-fadl. Si sunna kuvaa kanzu wala kilemba wala, lakini kama ndio vazi limezoeleka watu wema wavaa vazi hilo, خلاص. Sasa tashabbahu bil kirami wa in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bil kirami falah. Falidhalika kuna wakati Muislamu yafaa atangamane na watu. Sababu ya mwisho ambayo naimalizia kwa hii dakika ambayo imebakia, na sababu ni nyingi, lakini tu kwa kuwa muda hautoshi, unaona tutamalizia hii sababu ya mwisho ambayo ni sababu kubwa, ana huthukum alaiha. Sababu ya mwisho ambayo hupelekea sababu ama sababu ambayo tutahitaji leo, tutakomea leo, sababu ya mwisho miongoni mwa sababu ya ilaji alqulub, talabu alilm ash-shar'i, mtu kutafuta ilmu, kusoma. Madha yaqul rabbuna tabaraka, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Watu wenye ilmu ndio watu ambao kwamba watakuwa wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Walihadha kadri mtu anavyozidi ilmu yake kumjua Allah tabaraka wa taala, watu huko siwatizame themanini wote kama mtizamo huko. Mtu akikithiri muda wote kumdhukuru, ama mtu akiwa na ilmu, ile ilmu kama wanavyosema ulama, alilmu khashia. Ilmu ni ile ilmu ambayo kwamba inamrithisha mtu kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Ilmu ambayo kwamba wewe unayo kisha ile ilmu la yaquduka ila khashyati Allah, hii ilmu haitakunufaisha mbele ya Allah, bali ilmu itakuumiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nahnu natlubu alilma, sisi tunatafuta ilmu, linakuna fi sufufi alawwal idha uqimat as-salah, ili tujue nafasi ya safu ya kwanza pale inaposimamiwa sala. Kuna Muislamu anakuja msikitini hajui nafasi, hajui umuhimu wa safu ya kwanza, hajui umuhimu wa safu ya kwanza. Pengine ataingia msikitini kabla hata ya muadhini, yasali sunna yake akaa nyuma. Haina maana kwamba tumekaa nyuma hivi, unajua watu wa darasa wengine lakini mtu anaingia msikitini kwa sababu hajui fadhila iliyoko katika safu ya kwanza, yuenda kuketi nyuma. Ataingia mtu, ataingia muadhini, atatoa adhana, ataita watu, atakuja kuingia msikitini, atasali mpaka ikama yakimiwa. Sasa yule mtu yatoka yasali safu ya pili au ya tatu. Hiki ni kitu gani ambacho kimemfanya akose kuja kuswali safu ya kwanza? Hajajua fadhila ya safu ya kwanza. Lakini ukijua fadhila, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi walikuwa hukimbizana katika safu ya kwanza. Salafu salih wengine walikuwa ikawa taba sasa tutakuwa tupiga kura sasa. Leo tupiga kura wale ambao kwamba watapita ndio waje kuswali safu ya kwanza. Mnapatana pale mlangoni watu washindana, lakini sisi tuko wapi? Ilmu sisi hatuna. Kwa kuwa hatuna ilmu sasa tunkosa khashia. Falidhalika talabu alilm ya jamaa. Alilmu ilmu miftahu kulli shay, hii ndio ufunguo wa kila kitu. Walihadha amri ya kwanza duniani kuteremka ni amri ya kutafuta ilmu. Madha qala? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume wetu alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wa huwa yataabadu fi ghari Hira, anamteremkia Jibril ambaye ya Muhammad iqra, e Muhammad soma. Mtume anasema ma ana biqari, mimi nitasoma nini? Ambia iqra, bima ana biqari, qala iqra. Amri ya kwanza imeteremka duniani ni kusoma. Walihadha ulama watuambia la budda lilmuslimi an yakuna alim. Maneno ambayo kwamba anaathiriwa kwa mmoja masahaba, mwingine kwamba athari haiko sahihi. Lakini qala kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun khamis. Kuwa ni mtu ambaye kwamba yuko na ilmu, tafuta ilmu, alim.
Kuwa na ilmu. Imam Ibn Ishaq al-Ilbiri katika tahia yake alikuwa akimwambia mtoto wake nasaha, ambie Aba Bakri da'awtuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in nahaita wa in amarta ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت هو الغصب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لص خفيف الحمل يوجد حيث كنت فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت ولن يشغلك عنه هوى مطاع ولا الدنيا بزخرفها كلفت. Ambia na kuitia ndugu yangu katika kusoma jambo ambalo kwamba ukisoma jambo kama vile hili utakuwa ni kiongozi mutaa, watu wanakusikiza. Inna haita wa in amarta. Sasa nakwambia kufanya jambo fulani ni haramu, asikiza ilmu. Sasa ukisoma ilmu, lakini usisome ilmu kwa lengo la tarafu inda الناس. Mtume anasema man talaba al-ilma liyumari bihi al-ulama wa liyudari bihi sufaha askanahu Allahu an-nar. Mtu ambaye kwamba atatafuta ile ilmu lengo kwamba aonekane kwamba kwa watu sasa ako na ilmu. Kama vile katika movie zile wakati wale watu wanatazama movie, yule kijana anayekuwa yualelewa na master sasa yuenda kusoma sasa ngumi mpaka yojua vizuri kumfu na karate sasa ili na yeye akuwe master lazima amwangushe master wake. Ndio vijana wengi wale sisi tutafuta ilmu sasa ili tukirudi tuwaangushe master zetu. Shika sasa shekhe langu bisumari tu, shekhe kadha misumari misumari, liyaltafita an-nasu ilayhi. La, hadha hii si nia kutafuta ilmu. Na watu wengi ambao kwamba watafuta ilmu kwa nia kama vile hii, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anawafedhehesha. Mkija kuangalia mtashangaa mtu anakuja kufedheheka kwa jambo dogo sana, tabia mbaya ambazo zimeenea kwa vijana wa Kiislamu leo. Falidhalika labda watu watafute ilmu ili ilmu iwarithishe khashia. Ndio mwanachuoni akasema utakuwa ni kiongozi, watu watakusikiza. Inna haita kadhalika wayajidu ma bi'ainika min ghisha, wewe katika macho yako haya kuna kizuizi, huoni haki. Ukiwa na ilmu utajua mambo mengi ya haki. Unajua kuna baadhi ya masala tukiwa tupita katika mihadhara, mtu aulize swali mpaka wastaajabu, lakini swali kila mmoja ana haki ya kuuliza ili ajue. Kama tumesema inma shifa'ul 'ayni su'al, katika ile hadithi ya mabwana wawili ambao kwamba walikuwa vitani, mmoja wao akafariki. Sasa wale watu wakaenda, mmoja wao akapata jeraha kichwani. Alipopata jeraha kichwani akaenda kuwauliza wenzake, ambia mimi ninapata janaba lakini nina jeraha kichwani. Jamaa wakamwambia tawadda, wewe no, nenda kaoge, iktasil. Mtu akiwa kawa kuntum junuban fatahharu, ukiwa na janaba jitaharishe. Sasa janaba yafaa mtu akoge. Jamaa kuna jeraha kichwani, kaenda kuweka maji, maji yakamdhuru akafa. Habari hii yafika kwa Mtume alayhi salam, msalama qataluhu qatalahum Allah, hawa watu wamemuua mwenzao. Allah kadhalika na wao kadhalika wasamba, imekuwa ni sababu ya wao kumuua mwenzao. Limadha ma saalu idha lam ya'lamu, kwa nini hawakuuliza kama walikuwa hawajui? Inma shifa'ul 'ilmi su'al, tiba ya ujinga ni kuuliza. Ikiwa hujui basi uliza. Walihadha mtu akiwa na ilmu yafaa awaeleze watu wasifiche ile ilmu. Lidhalika sitawaambia, ili mtu sasa afikie katika hii hali lazima akuwe na ilmu. Bwana mmoja alienda kuuliza swali kwa shekhe, na shekhe mwenyewe akacheka. Ya Sheikh, ni ipi hukumu ya kunywa juice kwa mfereji? Sheikh akatizama ile swali, mjibu yataka ilmu, lakini ukuta huyu amezaliwa. Unajua kuna baadhi ya masala ukiuliza wallahi ni sababu ya uzembe. Lesh, wewe umezaliwa katika Uislamu na miaka 50 katika Uislamu, siku zote unakuja msikitini kusali. Kuna baadhi ya mambo yani, pengine mfano labda sala, pengine kuna Muislamu mpaka saa hii, yani tukisema labda nitoe sauti, napenda kutoa, tukisema tuswalishane kwa sauti kwamba kila mmoja asimame sasa aswali kwa sauti, kwamba ukipiga takbiratul ihram wasema nini, ukirukuu wasema nini. Kuna Muislamu utakuta hajui, lakini inshallah hapa hayupo, si ndio? Si ndio? Mbona muitikii hapa yupo? Okay, mimi nataka nithibitishe kama hayupo. Mimi nataka tuswali kwa sauti. Hii dakika kadhaa zilizobakia darasa yangu ya elimu tuswali kwa sauti. Okay, mtu akipiga takbira ya sema nini? Allahu akbar. Yasema nini? Eh?
La tastahi. Tujibu. Sote tujibu. La. Aha, kwa pamoja.
Jibu takbiri ya ihram na kuna dua iko hapa.
Dua ndo tuitaka sasa.
Ah, watu
Naam,
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mashaallah. Amejaribu mashaallah.
اختلف العلماء ما شاء الله خيرا محاولة طيبة.
Asmuka
نعم نعم.
سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك.
Nakumbuka wakati wa kuswali lakini
جزاك الله خير.
بارك الله فيك.
Fanya bidii.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ilikuwa ulama واختلف lakini tumpata kauli rajih. Okay, mimi nataka tusome kwa sauti pamoja. Hii pengine itakuwa sadaqatun jariya inshallah. Subhanaka Allahumma Tuanze pamoja.
wa bihamdika.
Subhanaka Allahumma
wa bihamdika
wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Okay, baada hapo tutasoma suratul Fatiha. Yajulikana? Ama kuna mtu ajui suratul Fatiha? Rabbi Allah, barakallahu fikum. Okay, baada ya hapo mmoja asoma suratul Fatiha. Inshallah. Mimi ngoja nichague mtu mmoja asome suratul Fatiha. Mko tayari?
Akida utasoma.
Sheikh, njoo soma suratul Fatiha. Tafadhali. Njoo soma suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Jazakallahu khair.
Amepata min suratul Ikhlas. Hiyo dua ya rukuu. Suratul Fatiha. Okay, baada ya hapo mtu yasoma sura yote sasa ambayo unataka. Kisha yarka sina na rukuu. Ukirukuu sema nini? Subhana rabbiyal Subhana rabbiyal.
azim.
Tumekubaliana sote. Subhana rabbiyal azim. Ittafaqa al-ulama.
Naam.
Ittafaqa al-jumhur. Okay, baada ya hapo sami Allah liman hamida. Aha. Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. Rabbana. Tayeb. Imekaririka. Baada ya hapo sujud. Tukisujud tusema nini? Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbi. Tayeb. Hiyo iko sawa. Kama hujaikariri uliza. Sio unasema hiyo dua ya rukuu. Subhana rabbiyal a'la dua. Kuna mtu wachanganya. Akifika subhana rabbiyal a'la yasema subhana rabbiyal azim. Akisema subhana rabbiyal azim yasema subhana rabbiyal a'la. Hizo ndio dua, kila ibada Allah amepangilia kwa yake. Wewe umeinamisha mgongo wako. Mgongo wako wewe umekuwa ni dalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio adhim. Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukiweka paji lako chini, wewe ukisahau hizi mbili, sasa ili kutofautisha, kumbuka kwamba sasa niko chini, paji langu iko chini. Ikiwa paji langu iko chini, maana yake Allah yuko wapi? Subhana rabbiya.
A'la.
Mtu akitoka hapo baada ya sujud, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni, khalas, hapo sala inakuwa imekwisha sasa, manake dua nyingine. Kisha inakuja tashahud. Tashahud, tuendelee, darasa liendelee, sio? Hii sadaqatun jar. Kuna tashahud al-awwal na kuna tashahud al-akhir. Tashahud al-awwal na tashahud, tuanze tashahud yote kwa ujumla tuisome. Bismillah. Aha.
Ana tusomea. Ali utatusomea?
Aha.
Ali simama.
Mashaallah.
Bismillah.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Jazakallah khair. Hiyo ni tashahud ya kwanza. Tashahud ya pili hiyo, alafu
So unaendelea Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid.
Mashaallah.
Jazakallah khair.
Mimi nataka Ali, barakallahu fikum.
Zadakallahu ilma.
Usiketi, njoo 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 لو سمحت.
I
Mimi nataka bwana mumpe zawadi. Jambo la kwanza nataka leo sasa, kwanza leo utakuwa shekhe wetu.
Mashaallah.
Soma hii mic, tusome na yeye mara moja. Yuwatusomea sisi tuitikie. Sawa? Sawa. Tusomee dua mara moja kila mmoja soma, sisi tuitikie. Tashahud. Hatua kwa hatua.
At-tahiyatu
Tahiyatu
Lillahi
lillahi
lillahi wassalawatu
wassalawatu wattayyibatu,
wassalawatu wattayyibatu.
wattayibatu.
assalamu alayka
Assalamu alayka
Assalamu alayka
ayuha nabiyyu
ayuha an-nabiyyu
ayuha nabiyyu wa
wa rahmatullahi
wa rahmatullahi
rahmatullahi
wa barakatuh.
wa barakatuh.
wa barakatuh.
Assalamu alayna
Assalamu alayna
Assalamu alayna
wa ala ibadillahi
wa ala ibadillahi
wa ala ibadillahi
salihin.
as-salihin.
salihin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ma sha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammadin
Allahumma salli ala Muhammad wa
wa ala ali Muhammad
wa ala ali Muhammad
ala ali Muhammad
kama sallaita ala Ibrahima
kama sallaita ala Ibrahima
kama sallaita ala Ibrahim
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahim
innaka Hamidum Majid.
innaka Hamidum Majid.
innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad
Allahumma barik ala Muhammad
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad
wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima
kama barakta ala Ibrahima
kama barakta ala Ibrahim
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahim
fil alamin innaka Hamidum Majid.
fil alamin innaka Hamidum Majid.
fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar, masha Allah.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Hiyo sasa ni sunna dua hiyo sasa hivi.
Inshallah masha Allahu akbar.
Sasa kuja chukua jaiza yako.
Mimi nataka subhanallah, mimi nataka tumtunze shekhe letu.
Jazakallah. Barakallah. Inshallah.
Nani mwingine yomuunga shekhe kumpea zawadi? Mashaallah. Nani mwingine yomuunga shekhe? Huku mkono wa kulia, mkono wa kulia. Allahu akbar, takbir, ya salam, ya salam.
Allahu akbar. Jazakallahu khair.
Barakallahu fik, barakallahu fik, ya mashallah.
Jazakallah khair ustadh.
Jazakumullah, mashallah, mashallah.
Barakallahu fik.
Huyu jamaa sasa hivi nikimuona mwaita shekhe letu.
Jazakallah khair Ali khair. Jazakallah.
Barakallahu fik, assalamu alaykum, mashallah.
Barakallah.
Sasa kuanzia leo ukiona wewe waswali uswali hivi basi una udhur. Jamia Allahumma, Mtume alipomaliza katika hutuba qala Allah hal ballaght? Qala Allahumma shahad. Je, tumfundisha sala? Ha?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allahumma shahad. Sasa wewe kama ukiona pahali popote ilikuwa ukosea, basi kuanzia sasa njoo urekebishe. Mwambie shekhe, fate peke yako kurekebishe. Lakini hii kama katika swala unaona mambo mengine tofauti na haya, basi ujue swala yako iko sawa. Kuna mtu mwingine unajua katika swala pengine akipiga takbiratul ihram anaanza kusoma suratul Fatiha. Akimaliza kusoma suratul Fatiha yuruku yusoma suratul Fatiha. Akitoka katika rukuu yusoma sura, siku zote yusoma Qur'an. Ndio bwana mmoja amaliza kusali hivi hivi, amaliza kusali akaketi, jamaa muona katika sala mdomo acheza sasa, mdomo uko sawa. Sasa wajua ile ukiona mtu mpaka zile ndevu za cheza mpaka anza kuogopa bana, huyu jamaa bana yapigwa kama breki za gari zinatoka. Sasa bwana alipomaliza bana akatoa salamu, assalamu alaykum, yeye mwambie assalamu alaykum, akaelekea kuwapanisha na mikono namna hii, assalamu alaykum, ile stili kama unavyotoa makharij al-huruf vizuri, assalamu alaykum. Sasa akamaliza bana akaanza kupiga tasbihi, yuko busy bana, jamaa asikia tu aloitikia wejua. Sasa bana akaja akafikiwa na ile bana, kumbe alikuwa ameshiba bana kabla ya sala bana. Sasa alipokuja na ile kuteua bana 73 74 jamaa yetu bana, kumbe uko busy wa hesabu bana, 1 2 3 4. Ya jamaa, wallahi zote zaonyesha sisi afaa tuisome dini. Wallahi ilmu ile ambayo hakufaa, ile ilmu ya dharura wewe isome. Wewe wasali, basi hakikisha umesoma ile sala yako.
Si lazima watoto wako na ulama waende Madina wakasome. Taabu shekhe, kule unakaa mbali na familia yako siku zote unabaguliwa shekhe, watu unaona. Basi wewe soma tu ile sala yako. Njoo isome ile sala, kimaliza ndio jambo lako la lazima. Wewe uko nyumbani unaishi na mkeo na watoto wako, kuna ishra alislam ambayo yafaa watu waishi, isome. Wafanya biashara basi jua riba. Unajua watu wengi, ingekuwa darasa nyingine riba, eh? Hata wajui mtu afanya biashara kumbe bana yafanya riba bana. Hajui bana siku zote bana yeye yafanya biashara kumbe bana yualisha watoto wake riba riba riba. Sasa ndo bwana mmoja akaja kumuuliza Sheikh juzi, ambia amekuja kubaini ya kwamba biashara yake anaifanya ni riba baada ya zaidi ya miaka 20. Yaani ashalisha watoto washakuwa washanenepa kwa riba. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa hajui. Lidhalika la budda min talabi al-ilm. Inshallah tukifikia hapa inshallah tutakuwa nimekomea biidhnillah ta'ala. Tumerefusha, alikuwa afaa dakika 10 na dakika 10.
Jazakallah khair. Hakuna shida.
Allah atulie sahali. Unajua ukiona watu wametulia bana, wao pia wapata sikia hamu ya kuzungumza, sikia hamu ya kuzungumza. Sasa mkitulia hivi msiseme tuswali tuzungumza mpaka alfajiri bana, au tuanze kusoma masomo na hija kadhalika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Allah ajalie majlis kama vile hii kuwa majlis marhuma, na ajalie tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Tumuomba Allah tabaraka wa taala asitutoe katika kikao kama vile hiki ila tu tumesamehewa madhambi yetu.
Amin.
Tumuomba Allah tabaraka wa taala atusamehe sisi na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na wale ambao kwamba wako. Tuomba Allah tabaraka wa taala atubarikie katika mali zetu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika kazi yetu.
Amin.
Tumuomba Allah tabaraka wa taala atubarikie kwa wake zetu. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atubarikie kwa familia yetu na watoto wetu kwa ujumla.
Amin.
Tuomba Allah tabaraka wa taala aingize mapenzi baina ya vifua wa Waislamu.
Amin.
Tumuomba Allah tabaraka wa taala wanusuru ndugu zetu wa Palestina.
Amin.
Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awapatie ushindi ajilan ajilan ya rabbal alamin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kabla hujaamka ngojeni kidogo. Naona watu kidogo wamechoka na time imepita, lakini kwa sababu tumezungumzia swala, nataka niongeze pointi 1, 2, 3 ambazo ni baadhi za kosa ambazo zafanyika kutoka kwa baadhi za watu ndani ya sala, na hii tumekumbusha mara kwa mara, lakini utakuta watu huwa wanaghafilika. Kwa mfano mathalan, tunajua kwamba sala ni ibada ambazo ni